Basi akaitika. Alivyoitika akawa ameacha chakula hapa, akawa ameingia chumbani, akamwambia mama, akasema sema mwanangu, unasemaje? Akasema mbona mkuu wa nchi anaipeleka tofauti na jinsi alivyoiacha huyu marehemu. Kwa hiyo mama, nasema hivi, mwambieni arudi katika mfumo ule aliyouacha aliyekuwa madarakani. Kama hataenda na ule mfumo, kuna makubwa ambayo yatakuja.
Ondoka, nikaacha chakula nikaingia chumbani. Nilipofika nikampapata mkononi. Sema unasemaje mwanangu, kwa kilugha, lakini alisema mama, natoa huu ujumbe ufike sehemu husika. Kwa nini rais aliyoko ameacha matakwa yale aliyoyaacha kiongozi aliyepita awali? Naomba huu ujumbe umfikie.
Haleluya, mtu wa Mungu ambaye unanisikia wakati huu tena. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi nyingine, kwa ajili ya asubuhi ya leo tena. Ni kwamba kuna jambo nataka kulitabiri. Leo nataka kutabiri, leo nataka kutabiri mambo ambayo yanaweza yakaja kulipata taifa letu na yakawa ndivyo yalivyo, yakawa ndivyo yalivyo kwa sababu ya haya yanayoendelea, kwa sababu ya haya yanayoendelea kwenye taifa letu, utekaji, uuaji na watu kupotea kwenda kusikojulikana, kupotelea kusikojulikana na mambo mengi yanayoendelea katika taifa letu hili. Ninachokiona kinakuja mbele, ninachokiona kinakuja mbele, ikiwa tu viongozi wenye mamlaka hawatataka kujirekebisha, hawatataka kufuata ushauri wa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wa kweli kabisa. Achana na hawa, achana na hawa ambao wapo kwa ajili ya mapato na sadaka na mafungu ya kumi na matoleo ya namna nyingi ambayo Biblia imeita mapato ya aibu. Yaani Biblia imeyatamka yale kwamba ni mapato ya aibu. Sasa achana na hao, achana na hao, ila ninazungumzia watumishi wa Mungu kabisa, kwamba kwa sababu nchi hii imegoma kufuata maelekezo kutoka kwa watumishi wa Mungu kabisa, akiwemo mchungaji Mbarikiwa na wachungaji wengine ambao wana nia ya dhati, wanaoweza kushauri, wanaoweza kutaka tuelekee uelekeo fulani. Lakini mchungaji aliye wazi kabisa kabisa kabisa, ambaye hata taifa lote linamtambua kwa ajili ya haki, ni mchungaji Mbarikiwa. Sasa mimi ninachokiona kwamba nchi hii ina uwezekano mkubwa wa kuingia kwenye machafuko makubwa sana kutokana na mambo yanavyoendelea huku na huku. Kila kona utakakogeukia unakuta watu wanalia, ndugu zao wametekwa. Kila mahali unakuta huku watu wanatekwa, huku watu wanatekwa, huku watu wanapotea tu, hawaeleweki wameenda wapi, huku watu yani, na sababu za msingi za watu kupotea hazijulikani, hazieleweki. Huku ukiangalia watu maandamano, maandamano, wanadai haki zao, serikali zinadhulumu haki zao, watu Ngorongoro, watu na maeneo mengi sana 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 kwa taifa hili, kila kona taifa hili sasa unaona ni machafuko, ni machafuko. Sasa yawezekana kabisa, yawezekana kabisa, mimi nakumbusha tu kwamba yule mtoto aliyetabiri Mbeya, waliyesema amezungumza Mbeya akiwa na siku 2 baada ya kuzaliwa, siku 2 kama tatu hivi baada ya kuzaliwa tu, akaongea kwamba yatakayomkuta rais huyu asipofuata misingi ya mtangulizi wake ni makubwa. Mimi nahisi kabisa kwamba yawezekana haya ni moja ya yatakayomkuta kiongozi huyu aliyeko madarakani sasa, ni kwa sababu ameshindwa kufuata yale aliyotakiwa kuyafuata.
Hili jambo Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alilikumbusha, lakini akawekwa kuwa adui wa taifa, akaonekana kwamba ni mtu anayemchukia rais. Kumbe hapana, hapana. Neno la Mungu ukishindwa kulifuata, we jua yatakupata yale ambayo ulitakiwa uyapate, au yale ambayo uliambiwa yatakupata. Yale ambayo uliambiwa yatakupata, yatakupata tu. Hivyo mtu wa Mungu, mimi ninasema kwamba hii nchi itaenda kuingia kwenye wakati mgumu sana, itaenda kuingia kwenye wakati mgumu sana, na sio itaenda tu, pia tumeshaanza kuingia kwenye ule wakati mgumu sana. Huyu rais anajitengenezea mazingira ya kuchukiwa kila kona, anajitengenezea mazingira ya kuto kutakwa na kusikilizwa kila kona, kuto kupendwa. Yani zaidi ya hapo atakuwa akitumia nguvu tu za kibabe kuambia watu mimi napendwa, mimi wananipenda. Yani atakuwa anatumia nguvu tu, lakini kiuhalisia atakuwa ametumia njia ambayo atakuwa akichukiwa sana sana sana. Utabiri wangu ni kwamba hii nchi ilipofika inaenda kubaya zaidi, inatumbukia kubaya zaidi. Tutakakoelekea ni kwamba hatutakalika, hatutakuwa tukikalika. Machafuko, vurugu zitakuwa kila kona, kila mahali na zisizoisha, ikiwa tu viongozi hawatataka kubadilika na kufuata haki na kusikiliza ushauri wa watumishi wa Mungu. Amen.
Tunataka watoto wapatikane na tunataka maskari wote waondoke. Kama hawawezi kazi waondoke, kwa sababu hawawezi kazi na walindi.
Shida ni moja, watoto wanakuawa, wanatekwa, hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kufika hapa.
Hatutaki watoto, tunataka watoto wapatikane. Watoto wanatekwa, lakini wao hawapati.
Leo wananchi wameandamana wakidai kwamba kuna upotevu wa watoto, lakini mimi kama mkuu wa wilaya nimekuwa hapa kwa miezi takriban mitatu minne tangu mwezi wa tatu tarehe 9 nilivyoteuliwa, sijapata tukio la kupotea kwa watoto. Hili ndio tukio la kwanza katika kata yetu ya Lamadi. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba pamoja na tatizo kutokea, lakini wananchi hawapaswi kujichukulia sheria mkononi. Mmeona athari zilizotokea, wajumbe wakuu wamepigwa, mimi nimepigwa mawe, kituo chetu wamejaribu kuchoma kituo. Kwa hiyo madhara ni makubwa. Ni vyema kukaa chini kuongea na kujua tatizo ni nini na kuchukua hatua ya pamoja, lakini kujichukulia hatua mkononi sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu. Leo mnaona mabomu yamepigwa ni kwa sababu walizuia magari yote, wakawa wameanza kuharibu miundombinu mbalimbali ya serikali, lakini wakaanza kuharibu hata vitu vya watu binafsi, maduka wameanza kupiga, kufungua, kuiba, lakini mabasi ambayo yalikuwa yanatoka Mara, yanatoka mikoani kupita hapa walikuwa wameyazuia, na nyinyi mmeshuhudia mabasi yamepigwa, yamevunjwa vioo. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kukubali, hatuwezi kabisa kukubali, na nchi hii ina utaratibu, lazima kila kitu kifate utaratibu. Kuna tatizo, zipo mamlaka, wapi tupeleke, tuwasikilize, tutatue kwa pamoja. Lakini mpaka sasa hivi hakuna, nitoe tamko kama mkuu wa wilaya, sijapokea taarifa kwamba mtu amekufa. Hakuna mtu aliyekufa. Yanawezekana yapo majeraha madogo, baadaye tutapomaliza operation tutatoa taarifa kamili sasa ni madhara gani ambayo tumeyapata, lakini mengine ndo haya yanayoonekana. Mpaka sasa hivi tumewakamata watu 108.